Siku ambayo tulikuwa tunaisubiri katika picha kubwa ya uchaguzi wa vijana kupata uongozi ambao utatuchukua kwa miaka takribani miwili. Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana viongozi wote ambao tuko mahali hapa CIT, lakini pia kutoka ofisi ya manispaa, ofisi ya maendeleo ya vijana manispaa, lakini pia pamoja na wenzetu wa shirika la ESTL, YDS coordinators ambao tuko hapa. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu njema ambayo pia mmeweza kuifanya. Sisi kama vijana tunatakiwa kuchangamkia hiyo fursa ya kuweza kutumika, kuwatumikia wengine, kusimama kwa niaba ya watu wengine.
Niwashukuru sana viongozi wote ambao mmefika. Nitambue uwepo wenu kila mmoja kwa nafasi yake. Najua tunao vijana ambao wamemaliza muda wao kwa maana ya viongozi, lakini wapo ambao sasa wataendelea au ambao wataingia kwenye kinyang'anyiro. Lakini nitambue uwepo wa watendakazi. Naamini tunayo representative wa mikoa yote mitatu. Ni meneja kanda ya kati shirika hili zuri la Compassion International Tanzania. Na tunaposema kanda ya kati, kwa wale vijana ambao hatujajua kanda ya kati, tunaongelea mikoa mitatu. Dodoma, wapi na wapi? Dodoma. Ya, jumla tunao washiriki 20,800 takriban, niseme takriban kwa sababu kila siku kuna wengine wana drop, kwa hiyo ndio maana tunasema takriban vijana na watoto 20,800 katika hiyo mikoa mitatu, lakini tunayo makanisa 104 ndani ya hayo au ndani ya hiyo mikoa. Iringa tuna makanisa 13, Dodoma tuna makanisa 53, alafu na huku Singida ukipiga hesabu sasa utapata inabaki 39, right? Yeah. Sasa ni vizuri ukaongoza watu ambao unajua takwimu kwamba naongoza watu wangapi. Tunapoongelea mkoa wa Dodoma ujue kwamba wako vijana na watoto wangapi, watendakazi wako wangapi, majukumu yako yatakuwa yapi. Unapoongelea kanda ya kati ujue mikoa imekaaje, ujue tuna makanisa mangapi. Kwa hiyo Mungu akikupa hiyo fursa basi ya kuwa kiongozi wa kanda, ni vizuri ukatembea na hizo takwimu na ukamtafuta Mungu kwa ukubwa huo. Lakini hii ni timu kutoka shirika letu zuri la Compassion International Tanzania. Tuko pale kanda ya kati, ofisi yetu iko pale Dodoma. Hawa ni wawakilishi tu.
Kwa sasa ninaomba niitambulishe Tume Huru ya Uchaguzi, huru kabisa. Ninatangaza rasmi zoezi la kuchukua fomu limefunguliwa rasmi.
Wangapi Yesu amewaona? Wangapi wanao ushuhuda kwamba Yesu amewaona? All right.
Kwa hiyo naomba niwatangaze wagombea kulingana na nafasi nilipewa na katibu wangu hapa. Nafasi ya ukurugenzi wa kanda sasa rasmi nawatangaza kuwa wagombea. Tunatangaza rasmi zoezi la kampeni. Tunaomba uchaguzi huu uwe wa uhuru, amani na unaozingatia haki.
Ameniona, kulia kwangu wewe, kuomboleza kwangu.
Sisi kama tume kwanza tuna mwongozo wetu, hatupo hivi hivi bwana, tumejipanga. Tuna kanuni za maadili ya uchaguzi mkuu wa kanda ya kati. Kwa hiyo tunajilinda na tunawalinda. Inaanza kabisa na nafasi ya spika.
Kuomboleza kwangu ameniona. Unasikia?
Kanda ya Kati. Sana. Matokeo ni kama ifuatavyo: kila mtu amepata kura na kila mtu ameshinda, ila kuna yule ambaye amepata kibali cha kutuongoza. Haleluya! Kwa heshima na taadhima, naomba kumtangaza Madam Speaker, naye ni Honorata Lucas. Bi Honorata Lucas amepata kura 27 na ndiye mshindi wetu. Makofi mengine. Asimame tumuone. Amen.
Tunakwenda kutangaza nafasi ya mweka hazina. Anaitwa Dickson Swalehe, alipata kura 21. Pewa na mshindi wetu ni Dickson Swalehe. Nafasi ya katibu. Kwa mamlaka niliyopewa, mshindi wetu ni Salum Said. Mamlaka niliyopewa, tunakwenda kutangaza mshindi wetu makamu mkurugenzi ni Rehema Kasia.
Inapendeza jamani, hizi ndio kura zetu. Haya, na kwa mamlaka niliyopewa ninaomba kumtangaza rasmi mkurugenzi wa kanda yetu ya kati, naye ni Samson Rebecca.
Ehe. Ehe.
Kwa nafasi na mamlaka tuliyopewa na kanda ya kati, ninaomba kukabidhi ripoti ya uchaguzi kwa Mheshimiwa Dada Sara ambaye ndio mlezi wetu wa vijana hawa na mlezi wa masuala ya vijana kanda ya kati. Kwa mamlaka uliotupa tumefanya lile jambo vizuri na tumeaminiwa na Mungu na tunarudisha ripoti kwa Mungu Baba, kazi uliyotupa tumeikamilisha. Na pia tunairudisha kazi hii kwako tukisema tumekamilisha pamoja na timu yangu yote hapa. Niwashukuru sana kwa moyo mlioonyesha, tumekuwa watu wa moja.
Pan 5. Pan 5.
Niseme tu uchaguzi huu haujaibua tu vijana viongozi, lakini uchaguzi huu umeibua vipaji. Kwani waombe, lakini inawapasa kabla mjaondoka mahali hapa, vijana viongozi, muwe na mpango mkakati wenu wa mwaka mzima, na mpango huo mkakati uonyeshe pia bajeti ambayo itahitajika ili muweze kutekeleza mpango mkakati husika.
Baba, katika jina lipitalo kila jina, asante mno mfalme wa amani kwa ajili ya wasaa huu mzuri. Asante kwa ajili ya vijana. Neno lako linasema hawa wanazo nguvu za kumshinda yule mwovu. Ndani yao wako viongozi ambao Mungu wetu uliwaongoza na ukawapa nuru katikati ya wenzao. Kipindi hiki tunapokwenda kuwasimika vijana hawa, ninaomba haya na kuyaweka katika madhabahu yako ya fadhili na neema, kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amen. Mungu mwenye enzi awajalie mambo yale yaliyokusudiwa mioyoni mwenu, tena ya haki, ili muweze kuyatenda kwa kuongoza na kufanya kazi vizuri, huku mkitangazia wokovu vijana na watoto katika vituo vyetu kwa mikoa hii mitatu. Ninaomba mpige magoti, naomba mchukue zile Biblia wapige magoti.
Haleluya. Usiondoke, baki hapo hapo. Ameniona ya. Ameniona ya. Ameniona.
Mimi Samson Revocatus Audax.
Sio sikii.
Twende
Mimi Rehema Cassian Msimbe.
Mimi Salum Bakari Said. Mimi Dickson Festo.
Mimi Honorata Lucas Mjini.
pamoja.
Ninaahidi kwamba nitakuwa mzalendo kwa huduma ya vijana na watoto taifa. Nitakuwa mwaminifu na mfano kwa vijana wenzangu.
Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu.
Ninawauliza, je, mnajitoa kwa moyo wote kutumika katika nafasi mlizochaguliwa katika utumishi wa vijana na watoto kwenye Compassion? Ikiwa mnakubali haya, jibuni kwamba ndio, tunakubali.
Ndiyo, tunakubali.
Je, mnaahidi kufanya kazi kwa nafasi zenu kila mmoja katika eneo letu hili la mikoa yetu hii mitatu, kwamba Mungu atakuwa pamoja nanyi na mtafanya utumishi wenu kwa uaminifu?
Nitalinda na kutumia rasilimali kwa maslahi ya huduma ya mtoto na kijana. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo kwa maslahi ya huduma ya mtoto na kijana.
Wakati tunamalizia nyimbo hii wote kwa pamoja, ukiweza kuielewa maneno unaweza ukasimama tukaimba wote kwa pamoja.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana,
Siku zote.
siku zote ni kuabudu Bwana.
Ninaomba niseme jambo moja. Ninaomba kiongozi aliyepita usimame upande huu, mkono wangu wa kulia. Moja ya jambo muhimu kwenye huduma ya mtoto ni mentorship. Ni malezi, ni sauti ya kusaidia ili wengine nao waweze kwenda kwenye hiyo safari kwa urahisi, kwa sababu kuna mtu alitangulia na wanaye kaka ambaye alitangulia. Kunaomba rasmi ni wakabidhi mlezi ambaye ataendelea kuwa coach na kuwasaidia. Actually wanakuwa coach. Mentors wanabaki kuwa watendakazi kule vituoni.
Nikujue, nikuabudu.
Basi nitoe shukrani zangu za dhati kwenu viongozi wa cluster tofauti tofauti ndani ya kanda ya kati kwa ushirikiano mliotuonyesha sisi hapa mbele mpaka kutupatia majukumu haya ya kuwa viongozi wenu wa kanda. Tunawahakikishia vile vitu vyote ambavyo tuliviongea au ambavyo tuliviahidi kwenu vitakwenda kutekelezeka kwa 100%. Lakini nafikiri hizo 100% zitaendana pamoja na ushirikiano wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi uongozi wetu hatuwezi kufanya kazi peke yetu, lakini ushirikiano wenu ndio utafanya tufanye kazi kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawapenda kama viongozi wa kanda, tunahitaji mawazo yenu, ushauri wenu. Tunapokosea msisite kutuambia kabisa, mtuambie kwamba jambo fulani halijaenda sawa na tutapokea, tutaweka vizuri. Muwe na wakati mwema, asante.
Bwana peke yako siku zote ni kuabudu. Ndoa ulionipa, maarifa yote ulionipa Bwana, ninapenda ni kuabudu. Mwenye tamanio kama hili anaweza kaimba kutokea ndani ya moyo siku zote.